Haya ya mauaji ambayo yamekuwa yakitokea katika jamii zetu, Jeshi la Polisi katika ufuatiliaji tumebaini kwamba mengi yanatokana na migogoro ya ardhi, lakini yapo ambayo yanatokana na masuala ya kutuhumiana ushirikina, lakini yapo mengine yanakuwa tu ni ugomvi ambao unakuwa ni mdogo mdogo tu ndani ya familia au ndani ya jamii, na matokeo yake sasa mwitikio unakuwa katika kuchukua sheria mkononi ya kuweza kuuana. Kufuatia matukio haya kwa kweli, kwanza ni kinyume cha sheria, lakini pia ni kinyume cha haki ya mtu yoyote kuishi utu. Ni tofauti kabisa na utu ambao mwanadamu yoyote anatakiwa kuwa nayo, kwa sababu hakuna mwanadamu yoyote ambaye amepewa mamlaka ama ameidhinishwa na Mungu ama na sheria kwamba amuue binadamu mwenzake ama amzuru kwa namna yoyote kumsababishia ulemavu na vitu vingine. Lakini kufuatia hili basi, sisi kama jeshi la polisi jitihada tumeifanya ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii, hususani kwamba wafuate sheria, kanuni na taratibu pale ambapo wanaona kuna mambo ambayo ndani ya jamii hayajakaa sawa. Yamkini mtu kamtendea kitu mtu ambacho anaona si sahihi kwake, basi asichukue sheria mkononi, isipokuwa azingatie sheria, kanuni na taratibu za nchi. Nchi yetu inatuongoza kwa misingi ya sheria, na misingi ya sheria tuweze kusema kwamba Tanzania tuna bahati sana, kwa sababu sheria haimzuii mtu yoyote kutafuta haki yake kwa namna yoyote ambayo iko sahihi, ina maelekezo pale. Lakini pia unaweza kukuta katika jamii watu tunaishi, kuna familia, lakini tuko katika jamii. Katika familia hizo basi, ukikosana na mtu mmoja ndani ya familia, ni rahisi kuweza kuzungumza na mtu mwingine ili katikati yenu mkiwa watatu ama wanne mkalisikiliza hilo unaloliona tatizo, suluhu itapatikana. Siku zote wanasema wawili ni changamoto, lakini akiongezeka mtu wa tatu kunakuwa na majibu ya zile changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili wale wawili waliohitilafiana. Lakini pia tumekuwa tukiendelea kushirikiana na jamii, hasa uongozi katika ngazi tofauti tofauti, katika ngazi za vitongoji, mitaa, katika doria na misako ambayo tumeendelea kuifanya katika mkoa wetu wa Mbeya, hususan tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2022, majira ya saa 4 asubuhi katika kijiji cha Itumbi, kata ya Matundasi, tarafa ya Kiwanja, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya, askari wakiwa doria walifanikiwa kumkamata Bile Patrick mwenye miaka 32, ni mkulima, yeye ni mkazi wa Itumbi, akiwa na wenzake wawili wa ambao walikuwa wakijihusisha na wizi wa pikipiki, na walikutwa na pikipiki yenye namba za usajili MC 169 CER aina ya Blast, Guta namba MC 782 CWD aina ya Sainor na injini ya guta namba ZDCG dash AS 767 M 0310 AG dash GZ 13. Lakini pia maeneo ya Madaba katika wilaya ya Chunya, askari wakiwa doria majira ya saa 3 usiku katika kata ya Mapogoro tarafa ya Rujewa walifanikiwa kumkamata Brown Laisa mwenye miaka 46, yeye ni Mhehe, ni mkazi wa Dar es Salaam, ni dereva wa kampuni ya Ucod Oil yenye namba za usajili T 983 BNT na tela la T 902 DFS aina ya Benz akiwa anasafirisha wahamiaji haramu wanne raia wa nchi ya Ethiopia. Gari hiyo ilikuwa inasafirisha mafuta aina ya petroli kutoka Dar es Salaam kuelekea nchini Malawi kiasi cha lita 37,000. Watuhumiwa wote wamekamatwa pamoja na dereva huyo. Lakini pia tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wa wizi katika kitongoji cha Njisi katika wilaya ya Kyela. Askari wakiwa doria walimkamata Owen Uswege Mwambela mwenye miaka 21, ni Mnyakyusa, ni mkulima na ni mkazi wa Njisi, pamoja na Robert Paul Fumbo mwenye miaka 22, naye pia ni Mnyakyusa, ni mkazi wa Njisi, wakiwa na mali za wizi, nguo aina mbalimbali zikiwemo t-shirt 29, suruali 22, lakini kaptula 22, buti 18, nguo za ndani 6, pazia 2, gauni moja na mkanda ya suruali 6 yenye thamani ya shilingi milioni 1,500,000 ambazo zilikuwa zimeibiwa tarehe 13 hiyo hiyo mwezi wa kwanza mwaka 2022. Nitoe wito kwa jamii kwamba ni vyema tukajikita katika kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi, lakini pia tuache kuwa na mitazamo hasi baina yetu ambayo inatupelekea kuibua chuki na hatimaye kuweza kudhuriana kwa namna tofauti tofauti. Lakini lipo kundi pia la vijana. Vijana pia wajikite katika kufanya kazi, wasilete visingizio ambavyo havina msingi. Lakini pia tutambue kwamba nchi yetu imetupa miongozo ya kuweza kufuata. Kuna migogoro ya ardhi, basi kuna mabaraza ya ardhi katika ngazi tofauti, mabaraza ya ardhi katika kata, katika vitongoji na hatimaye pia kuna mabaraza ya ardhi katika wilaya. Tukifuata katika utaratibu huo, basi nina imani vitendo hivi vya kujichukulia sheria mkononi na kuongeza matukio isivyo sababu basi vitapungua sana. Niombe tu tuzingatie sheria, kanuni na taratibu za nchi.